Nilikuja sehemu moja hivi nikakutana na kijana. Bwana anasema sio ana shida, sasa sijajua ana shida gani. Anasema sio anatafuta mke. Bwana wanawake wengi sana barabarani, lakini anasema atafuta mke. Hebu ngoja tumuulize nini imemuhusu mpaka anasema sio anatafuta mke. Hebu ngoja tujue kwanza shida gani mpaka anaanza kutangaza kwenye mitandao ya kijamii anatafuta mke. Hebu tuambie kijana.
Kwanza nashukuru kwa kuniuliza swali kama hilo, kwa sababu nimeshangaika sana. Nimehangaika sana katika kutafuta mke. Nimehangaika, nimeenda Buza, nimeenda Gongo la Mboto, nimeenda Ubungo, nimetafuta sana mke wa kuoa lakini nimekosa. Kila anayekutana naye nakutana naye hayupo kimasiara, hayupo serious. Wengi wao wananitania, yani wanaona kama vile mimi sipo serious na yani kama natafuta kiki, lakini mimi sitafuti kiki. Mimi ni mtu mwenye hela zangu, ni mtu mwenye mali zangu, nimetulia mimi mwenyewe nikiwa nikafikiria, nikasema ngoja nitafute mtu wa kutulia naye, lakini watu wananiona mimi ni kichaa, wananiona mimi ni chizi. Mimi sio chizi. Kwa hiyo yani kwamba hata ukiangalia hata bango langu lenyewe linajieleza kwamba mimi natafuta nini, ili hapa bango.
Ah.
Ya, kwa hiyo mimi nimeamua tu kuingia mtandaoni kutafuta mke wa kuoa mtaani. Nimehangaika sana, natafuta mke wa kumwoa.
Kwa wewe kwenye kichwa uko vizuri kabisa, akili ipo timamu kabisa.
Ya, mimi ni mzima kabisa, yani unaweza ukaniuliza chochote unachohisi kuniuliza.
Ushai kutumia bangi?
Sijawahi kunywa bangi wala sijawahi kuvuta pombe.
Kijana mwenyewe ndo kama hivi yani.
Ya, ndo mimi hapa. Ndo mimi. Ya.
Anasema hajawahi kuvuta nini?
Sijawahi kunywa pombe, sijawahi kunywa bangi wala sijawahi kuvuta pombe.
Okay, nahisi mmemuona jamani, ndo huyu kijana wetu anatafuta mke.
Ya, ndo mimi.